Yeah man, yeah man, yeah man, kama kawa, kama kawa is your boy Butwhy na wasalimia amjambo. Siku hizi na teng. Siku hizi na teng. Wadau, wadau, karibuni sana kwa wenye walikuwa last time na wenye wamekuwa leo, karibuni sana na nawashukuru sana. Niliona kama hii kitu imeenda poa pale YouTube, pale Instagram, pale TikTok, pale Twitter. Truth or Dare. Nikasema wadau niwapee kitu ingine tena, na yule msanii mbigi nimemtrace tu jamani, na mlisema niwalete tu moja kwa moja, na ndiyo kazi na kufanyia cause wewe ndio umeniweka hapa juu yako, that's why I'm here. Na akifanya introduction tunaanza tu faster faster before tuende truth or dare, tuende the main topic. Lazima tujue tunaongea na nani na anafanya nini na kwa nini na wapi na juu ya nini. Tukianza sasa, tunaanza hapa kando, tuko na nani?
Mko hapa na MC Exodus the Wild Beast.
MC Exodus the Wild Beast.
Yes. Mimi ni msanii, nafanya comedy, nafanya content creation. Na mimi pia ni MC. So mi nafanya entertainment, niko kwa entertainment industry.
Full time.
Full time.
Full time entertainment.
Full time ministry.
Sasa vile mmesikia wadau, by the way, kama hujaona kazi ya MC Exodus, buda, sijui unafanya nini na bundles online. Why are you wasting your bundles for free? Please go check kazi yake ya mwisho YouTube. Jamaa ni mcreative kinyama. Jamaa ameshinda wasanii wengi. Jamaa, you are going far. You are going far bro.
Kabisa, shukrani baba.
Hiyo dream yako nimependa.
Bro, kuna jamaa nilikutana naye akaniambia, "I'm not going far, far is coming for me."
Far is coming for you. Hiyo ni kali. Weka kwa kitabu, we will refer this. We will go back to it. We will revisit. So, kitu nakuuliza, like kitu yenye watu wengi wangejua, MC Exodus, what inspire you?
Yeah.
Like unajua art ni ngumu saa zingine ukiingianga art hivi hata wazazi ni kama hawakuangi supportive. Wote wanaanza kukutoka, unatafuta mtu maybe akusaidie kushoot na unapata kaa yuko koza wako na the same dream uko nayo, so unapata kama ni genje kufanya kitu kama hiyo. So wewe unakopaje na what's your interest? Ni interest yako ya kwanza ilikuwa gani?
Okay, mi kufanya content, naweza sema ni the love of content. Unajua hii stuff huwezi fanya kama upendi. Hiyo upendo yake ndio utabidi uifanye bila wasee.
It's true.
Alafu another thing, kama ushajiamini I can do it. That's the first step. Uliamua you can do it, not we can. So hata even ukibaki solo, ulishaamua I can. So it's a personal journey. So wasi wengine wakikuja wanakuja tu kusupport. Una get? So imekuwa haijakuwa rahisi vile, but we keep on improving each and every day, we keep on working on ourselves. Na tumefika place tumefika leo.
Yeah.
So kitu ili ni motivate ilikuwa nilipenda art kutoka shule, nilikuwa na fanya fanya acting kidogo, but sikuwa najua the bigger aspect of it hapa nje. So by the time nilimaliza shule, then nilikuwa estate, nilikuwa naishi, kuna wasee walikuwa wanajua Churchill, but that time sikuwa najua Churchill Show. So akaniambia, kuna watu wanafanya the same thing kama wewe but they are being paid. So Churchill alikileta show huko Mavuno, wakaniambia hebu tuende tuone hiyo show. So from that day ndo nikamita kina MC Jesse, akina Tricky, wakaniambia niende audition. So from audition Carnival ndo sasa nikajua, kumbe apart from kufanya comedy kunaweza create content, tunaweza fanya MC. So from there ndo nika pick up all this stuff. Na bado na bado na bado.
Oh.
Sasa hii ndo tumeanza.
Buda, Nairobi mmegeuza yenyu.
Nairobi
Nairobi ni dogo.
si rahisi.
Anyway, nimekutafuta for so long. Na nikuulize, kuna kitu inanishangaza hapa lakini nimesema nikuulize tu.
Yeah.
Sasa hii ndio drip ama hii? What do you mean by this, MCX?
Hii ni gwanda.
Hii ni mimi nimedhani sasa ukivaa hivi, kuna kupata msichana wenyewe hii Nairobi.
Sasa huko mtaa wanasema hii ni ya shagla.
Hii ni ya kazi.
Shagla. Hii sasa ni ya
Kwa unajua the first time vile nilikuona, vile nilikuwa na kutrace, so nikapata umevaa different, nikasema huyu ni yule jamaa kweli. Kumbe kuna kitu ya gwanda ya kazi.
Hii ni gwanda ya mboka sasa. Hii sasa ndio MC Exodus. Ikiitoa sasa mimi ni mtu mwingine.
Sasa we ni yule mzee sasa wa ground wenye wazazi walizaa.
Yule yule msee. Kabisa.
Wala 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 wala, thank you so much. Na sasa tunaingia kwa point, truth or dare. Na tukianza tu tunaanzanga kama kawaida, kama dawa, piki piki ponki paka mielo disco.
Ponke paka disco.
Ah, ni wewe, it's your turn man. Wewe ndio anze.
Uniulize kama ni truth or dare, ni choose, then tuanze kazi.
Okay, truth or dare?
Truth tu bado tukianza eh.
Truth, truth. Aha, okay, nikuulize swali. Ah, sahi uko na mademu ngapi?
My gosh, my gosh, man. Hao watu wanataka kunifunganga kila siku kwa set.
Lazima tuambie.
Walai, walai wadau, tangu nianze hii episode ya Truth or Dare imekuanga tu uko na body ngapi? Uko na body ngapi? Okay. So far so good.
Eh,
Madem niko nao like ni wengi. Ni wengi, but ni my girlfriend.
my girlfriend.
That's what I mean. Vile nyinyi ma boyfriend wangu, si unajua wenye wana host hapa kila siku.
Aha.
That's what I mean, my guy. Don't mistake it. But niko na one baby girl, one and only. Akitaka nimuite siku moja, nitamuita.
Aha.
Mkitaka nimuite, nitamuita, mtamuona.
Ukuje tumuone. Aha.
Na very soon I posted something on Facebook at I'm in love.
Kabisa. Mhm.
Niliona response za watu na nitawaambia mwenye niko in love na yeye. Nitamtoa. So hapo si imekuwa jibu tu.
You are in love. Ah, hiyo umenijibu jo. Lakini unajua wanasemanga ukitaka kujua mtu tajiri, angalia the women behind.
Will define the woman.
Will define.
Niko na mwanamke ako na behind bwana.
Forward ever, backward never.
Niko na yeah, niko na mali.
Mtoto.
Hey, hey.
Eh? Waswahili wanasema
Baby girl, you are mwah, you are gorgeous, you are cute, I got toto.
Waswahili wanasema toto sio chocho.
Si ndio? Mtoto itabidi niende hata Tanzania nijifundishe Kiswahili. Unajua Kiswahili ni lugha ya mapenzi.
Mhm.
Ni sifu nayo baby girl.
Utoe ngoma. Collabo na Rayvanny.
Kabisa, kabisa. So it's my turn.
Aha.
Truth or dare?
Dare.
Dare.
Yes.
MC Exodus.
Aha.
Ah, sasa wacha nianze kukudea tu kidogo kidogo, uingie kwa mtego yangu na kudea tu, toe kofia waone kama uko na kiforehead hadi uko ndani ama umevaa wig.
Ai! Unataka nitoe kofia?
Wanakudea utoe tu kofia waone. Saa zingine hiyo forehead yako inataka insurance kwa zimeshinda hata nywele kukava.
Hii nikitoa utaona mvua ikianza kunyesha.
Wewe, MC Exodus.
Sijaitoa wewe.
Kijana mpole. Unajua ukivaa hiyo kofia ni kama uko na mahasira fulani.
Eh. Shida za maisha.
Lakini kijana kumbe ako sawa. Wadau, kijana, are you single?
Aha, hapo tunajibu baadaye. Si nilikuwa nimesema dare.
Ah, si vile umetoa kofia, kuna wengine pia wameanza kuwa na hiyo swali hiyo hichi hichi. Huyo jamaa ako single bana.
Wewe kuja uone kabila na kutreat utaamua. Ehe.
Okay. Okay. Hata ataleta itatoka. Itatoka kwa mdomo. Is your turn.
So, truth or dare?
Bado niko kwa truth. Dare nimeogopa. Dare nimeogopa. Niko kwa truth bado.
Aha. Okay. Ndo ngapi kwa account yako sasa hivi?
Ndio iko kwa akaunti yangu sasa hii. M-Pesa ama bank ama nini?
Una bank?
Nani hana bank?
Okay, combined bank.
Nani hana? Mimi niko na blood bank. Niko na blood bank bwana.
Combined bank na nini na M-Pesa. Ndio ni
Zote. Sasa hiyo unajaribu kuniuliza network.
net worth yako hivi by the way, yeah.
700.
Ndio uko nayo.
Network yangu ni 700 za hii bwana.
Na uko Nairobi.
Na napumua oxygen.
Uko pelekwe ni
Na naamuka asubuhi na watu.
700. Sasa bank iko na ngapi?
7, 7. Bank, bank.
Bank.
Hata bank ndio nikaa iko nayo yote. M-Pesa iko na fuliza bana. M-Pesa iko na fuliza kubwa.
Pesa imejaa fuliza.
Ai, hey, hey, hey.
Hey.
Nairobi hata kama ni kuishi bila pesa.
Aha.
Hiyo maisha si tamu. Tutafute pesa.
Wanasema Nairobi ni kupumzi.
Tutafute pesa. Nairobi bila pesa ni shida.
Eh?
Okay. Okay. Truth or dare?
Truth.
Truth.
Eh,
Exodus.
yeah.
Ushawahi post online kama we msanii?
Eh, eh.
Ukakuja ukajichukia, nimewachana na hii kazi kabisa.
Eh. Mm.
Wasanii wanaelewa hii lugha. Unafanya kazi, unaweka pale, unangoja likes, hazikuji.
By the way,
Wanajua.
kuna day nilifanya vida Sijui alitoka wapi. Jamaa amekuja kunitusi kwa comment. Hakuna kitu nimefanya, anitusi. Mpaka nikafeel
Anatutusi vile uende ulime. Uende ulime miwa.
Na waste, tuna waste time. Tuna waste time.
Guys, inakwanga painful hata kama haters ni ujenga wasee. My haters will make you grow, bro.
Alafu jamaa nakwambia kitu yenye nakaa nikawa pia nakupea kweli.
Zingine. Time yenyewe uko online, hata mi nisha experience kitu kaa hiyo. Time uko online unajifeelingi uko na ile kiburi, una feel like hakuna kitu utaniambia, lakini ukikaa yako ukijiita meeting unapata hata umechelewa hiyo meeting, umekaa unasema yenyewe niseme ukweli.
Kabisa. Meeting na wewe ndio chairman. Jamaa nakwambia, imagine ufike 40 years ugundue acting haikuwa kitu yako.
Ai,
So ume waste.
hadi we mwenyewe
Unasema hii ni noma wala.
Mahaters pia mpunguzeni jo. Tunajua si kila mtu ako perfect, si kila mtu ako perfect.
Tu mazee. Wengine
Nyi pia msikuange tu sana extraordinary.
pia roho zetu ni less.
We pia tafuta kitu ufanye, ala ala.
Fanye. Unakwama hapo kwa account yangu unaniambia nini?
Sasa tutakubembeleza kwa comment section yetu.
Wewe kwenda.
Account ni yangu, kila kitu ni yangu, data ni yangu.
Sikubembelezi kuja uangalie.
Shughulika na maisha yako bana, tupangwingwi ala.
My haters.
Hatupangwingwi. Is your turn.
It's my turn.
Hiyo kitu imenikasirisha hata saa hii siwezi kula kitu tamu. Naweza kula tu githeri.
There is it up.
Githeri umeshakula githeri haina maragwe vizuri na haijakarangwa.
Hiyo sasa inaitwa.
Bro, manya.
Hiyo.
Hiyo ni manya.
Okay, it's my turn. Truth or dare?
Dare mi bwana la.
I dare you. Ehe. Okay, leo nataka kwambia ufanyie. Hebu toa belt.
Toa belt.
Hilo yako ni
Na hii long yangu hainitoshangi. Nimekonda saa hii. Nimekonda saa hii.
Hilo na
Leather belt. Leather, leather.
hebu simama straight.
Kijana ako na 700 kwa account lakini leather, leather.
Longi umepiga jeki mbaya.
Look.
Baki itabidi usimame hivi kama umefunga mguu. Nisiende chini.
Hey, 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 hey.
Wasanii wanapitia. Msanii longi inaanguka hapa bwana.
Buda hii kitu nilipata mtumba ikanibamba.
Ehe. Na ukiangalia size unafanya hivi.
Nikasema
Unaweka kwa shingo, unaona kama itakutosha. Sasa wewe hii haikai ni kama ulinunua, hii ni kama ulibarikiwa nayo.
yeah, initosi umenipea kazi ingine. Ningetoa nimejipiga jeki na nikorura. Unajua?
Ama unaingiza mkono kwa mfuko hivi. Nikaa uko na dona hauna.
Ukiingiza wanadhani kitu iko umeshika kitu. Umeshika long pencil.
Na hiyo pia inakuanga nini rada ukiona msee ako hivi.
Long john, long john. Long john, long john. Sasa, it's my turn.
Aha.
It's my turn.
I'm an elder.
Truth or dare?
Truth.
Truth.
There.
Nilikuwa nataka hiyo pia toe belt. Tuone kama hiyo longi na mtu. Anyway, truth. Allah inakuja.
Ehe.
So, ushawahi dem awahi kukutembelea apange na we kila kitu kwa phone call, message, vile utamkula, alafu ibounce juu amekataa.
Aha. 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 Wacha kubounce. Wacha kubounce. Wacha kubounce. Alikuja. Alikuja.
Akakuja, akakuja, akakuja.
Tukaenda na yeye kwa room yangu. Pale ndani nikasema basi leo ni ile siku nataka maybe gala sanda.
Siku yenye Wayahudi walijenga.
Oh. Sasa mimi nikaenda pale na madam Jafi. Kuanza kusikasika, madam akaniambia si. Akashika mkono yangu hivi akaniambia, "Not today." Not today.
Hapo ndio unasikianga ni kama earthquake.
Hakuna kitu mbaya.
Hiyo not today. Hapo ndio niligundua not today pia inadepend umeambiwa wapi.
Yeah.
Not today inakuanga tu tamu kama mwalimu ameingia darasa, amekuja na notes na anawaambia not today.
Akwambia tomorrow, not today.
Tomorrow. Yes. Lakini dem akwambie not today. Go. Hey.
Nilipigwa na butwaa.
Hey.
Ile ilikuwa butwaa.
Hey.
Na nimeshanunua hadi Nishanunua nini nini.
Marisasi.
Na risasi niko nayo hapa, nimekula kila kitu, nikasema basi leo is a D-Day.
Masocks.
Akaniambia, Madam akaniambia, "I don't feel."
Ushajitayarisha. Kijana amekuja kuvamia.
Ehe, wataniambia utanichukua aje? Nikasema kwani wewe ni nani wangu?
First time.
Madam anakuuliza utanichukua aje, ni kama mjuani. Nikamwambia babe si
Sasa mtu anataka umchukue aje?
Eh?
Mtu anataka umchukue aje?
Ni maji. Sio kitu ilinibo. Tumetoka naye sitting room. Nikamwambia si tuende bedroom. Tukata na yeye, mbona anataka kukataka? Aliniambia wacha nichill kwa sitting room. Lakini baby girl alipanda stairs akaenda bedroom. Akakaa kwa kitanda.
Si maybe alikuwa anataka kuona boy child anachezaje huko kupanga bedroom. Alikuwa anatafuta husband material.
Ah, lakini nilikuwa nimepanga kila
Unajua wakitafutanga husband material lazima angalie bedroom iko aje, kila kitu. Huyu jamaa amejipanga. Hey!
Eh?
Maisha na magirlfriends.
Nakwambia wanaume
Maisha na magirlfriends. Is better.
Wanaume wanapitia hapa nje. Ushashuka stairs una sweat mgongo na hujafanya.
Oh boy child. Oh boy child. Oh boy child.
Unafanya tu hiyo.
Lakini si tuko na kazi ngumu bro. Hii Nairobi, hii Kanairo. Mambo yetu tunapitia.
Pitia vitu mingi, vitu sana.
So is your turn.
Ehe. Truth or dare?
Truth, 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 truth. Truth, truth, truth.
Aha. Msanii mgani Mkenya yenye ni star lakini upendi ngoma zake?
Oh, mwenye ni star.
Siko ubaya, lakini upendi tu, upendi tu.
Bro, unataka kuniletea hate tu hadharani ya. Mwenye ni star na sipendi ngoma zake. Sipendi ngoma za Stevo Simple Boy.
Ah, Na vile Simple Boy vile anasema anajitahidi baba.
Sipendi. Bro. Sipendi ngoma zako Stevo Simple Boy. Sipendi. Nakupenda lakini ngoma zako.
Vile anasema ako sijui nini kama pekupeku.
Ngoma za huo jamaa nimeangaliwa masikio sijui. Nimeenda hospitali juu ya shida ya masikio. Sipendi bro, rudi tufanye comedy. Rudi tufanye comedy, wachana na ngoma.
Simple Boy anafanya comedy ama anafanya
Ile ni comedy bwana, alafu wanaita muziki bwana.
Manager atakukujia.
Ile ni comedy.
Manager atakukujia.
Na awache music si ya clout bana. Music si ya kuchase clout mingi. Sipendi ngoma za huo boy, lakini nampenda sana. Ni mtu nampenda kabisa.
Anajituma.
Vile amejituma. But ngoma zako sipendi. Mwenye alikuchuzia career alichoose vibaya. Ala, kwani Steve mwenye alichoose career penye yako, mwenye anajifanya manager wako, hakuna penye mnaenda.
Mwenye Alikudanganya.
Ala.
Na ufichi.
Si wafichi. Mafans wake bana, kwani najua ati ukiishi kwa nyumba ya glass usirushe mawe kwa jirani, but ngoma zako si tamu bro.
Sasa anapanga kufanya collab na nani?
Na nani?
Na Ruga.
Azi, hiyo ni collab zi. Hiyo tutaongoja hiyo zi.
Ya itoki.
Steve kuimba zi. Kuimba isano.
Sasa wewe ni hater ama?
Mimi si hater. Mimi nimependa huo jamaa.
Unasema tu kweli.
Ni truth will set us free. Ni truth will set us free.
Simple Boy. Simple Boy akuwe Akuwe pastor.
Ni hype ya Kenya. Ni hype ya Kenya.
Akuwe pastor.
Unajua ukifanyanga kitu career ufanye upate kama ni hype tu within the local community. Kama ya Kenya tu. That dream is not going far.
So Steve akuwe pastor.
Cause everyone is aiming higher. Akuwe comedian anaweza kuwa comedian mpoa na facial.
Fire.
Sura imekubali comedy. Watu wa sura ngumu turudi tu comedy tufanye.
Sauti.
Si tumekuwa na mapua.
Unajua mimi niko
Si ndio? Na respond hapo. Kwanza kuja tupige collab moja ya comedy na ita trend vizuri International.
sana. Sana.
Si ngoma, ngoma wachana nayo. Ni mimi ndio ni tani yangu. Truth or dare?
Yeah.
Dare. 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 Hebu takini shati tuone kiuno ya hilo. Tuone hilo. Saa zingine amefunga longi na chapalas. Ama umefunga longi na zile ni nusu za kiatu. Inakutosha kiuno?
Vizuri sana. Hii inanitosha.
Wacha nitaki.
Na watu si wanafinyanga longi huko chini na kaa dogo. Ya.
Unajua hii ni ya shati.
Hadi umebeba kamera hapo ndani ya koti.
Hapa nimejibeba kwanza. Hii ni German machine.
Na hii ni ya mwaka ngapi?
Hii ni ya 1902.
Bro, hizi ndio zinapiganga picha na zinakaa sijui one year.
Hii ukipiga nao picha itabidi ipelekwe jamani.
Zingine zinachomeka hadi.
Eh. Hii ni wangu. Ni hata sisi ona betri.
Na hii ulinunua wapi, MC Exodus?
Gukanga alikuwa anapiganga mweni, yani picha Kenyatta.
Kenya hii.
Eh, alikuwa anapiga nao Kenyatta picha. So vile alikubulus akasema grandson.
MC Exodus tunateseka hii Nairobi. Wasanii, bora tumeitwa uko na kamera.
Hii ndio
Wasanii, bora uko na kamera.
Inaweza zoom. Hii kichwa inaweza toka ifike hapa. Hii kichwa tu pekee. Hii ni wagwan.
Hii ni kamera sasa.
Hii ni kamera.
Mi unajua nimeona ikitingiza hapo nikadhani ni mawe fulani. Huyu jamaa kwani amebeba mawe kwa set. Wajaluo na mawe. Kumbe ni kamera.
Hii ni kamera.
Ai. Hey.
Hii hata haina jina.
Eh, tuck in. Maliza kutuck in bwana.
Wacha nituck in.
Maliza kutuck in.
Hii kamera hata haina jina.
Eh?
Hii inaitwa tu kamera haina jina.
Watu wako na shida huku, watu wako na shida huku.
Basi.
Bora msanii amekuwa na kamera, wadau. Hiyo ndio kitu moja, msanii lazima ukuwe na kitu na shoot nayo. Exodus ako na kamera ya 1986 hii yenye ulikuwa unaongoja picha, anakuambia sina imechomeka ama anakulengalenga kama oshi. Anaiosha jamani.
Anaiosha jamani hiyo. Sasa umeona vile nimetaka Hiyo inanitosha vizuri.
Longi inakutosha.
Hii longi.
Ni sawa, is your turn tukifunga kazi. Wadau, tunafunga kazi.
So tunamfunga jo mazee.
Ile ya mwisho.
Ile ya mwisho. Truth or dare?
Truth, truth.
Truth.
Truth bwana, truth.
Ah. Ai! Unajua nashindwa. Nataka nikuulize but why?
But why?
But why ushapanda ndege?
Ndege? Bwana. Sasa napanda ndege na 700. Sasa nilikuwa na 700 kwa nipande ndege.
Kumaanisha tangu uzaliwe hujaipanda ndege.
Eh?
Tangu uzaliwe.
Ah, azi. Sijapanda ndege.
Unafanya nini Nairobi? Kwenda hapa Kisumu ni 4,000.
Kwani ni by four sijapanda ndege ala.
Mjaluo.
Sijapanda ndege.
Luos, we don't do what?
Mjaluo kama ushapanda Mercedes Benz, ushapanda Range Rover, nini imebaki?
What is ndege?
Ukisha enjoy lifestyle hiyo, underground choppers. Nini imebaki?
Si lazima utambae juu. At least uone cloud.
Nishapanda miti juu, nimetambaa nikaona kila kitu. Nishapanda juu ya KICC nikaona hiyo kitu juu. Si nikuona tu kitu juu.
Wacha niongee na hawa maviewers. Guys, please, if you're watching this show, this young man is a very talented. Naomba na wale wadosi mna watch, please, mpeleke huyu kijana hata vacation Mombasa tu.
Bana, bana.
Aende tu ashu.
Mombasa pia sijaenda. Wadau, sijaenda Mombasa walai.
Tangu uzaliwe.
Wa Mombasa. Bwana bwana, mfanye kitu nikuje juu. Nikuje niwatembelee. Sijawahi enda Mombasa.
Siuende hata na fuel.
Sijawahi. Trailer.
Eh, hata hizi
Sina, si hakuna hii train pia. But sijaenda Mombasa.
Jaribu.
700 ifiki.
700.
Ile 700 yangu.
We guys.
Bwana,
Jamaa 700 kuja Mombasa.
Mi pia nianze kusema, nianze kusema mwanangu.
Uende na ndege, uende na ndege.
Mwanangu. Mwanangu.
Wakikujazia pesa ifike pesa ya kwenda Mombasa, mimi nakupete pocket money utakula kwa ndege.
Oh, naenda. Naenda.
Ukipata tu ticket, niambie nitakupatia pocket money ya ndege. Ukule nao pale vitu kwa hewa.
Si, eh? Huko pia kuna oka.
Ah, mwengi sana. Wanakuja
Nini? Okas. Wa ndege. See you there, man. See you there.
Unakaa kabisa.
Njugu ikue moto. Mayai moto. Nimependa mayai pasua. Hawkers wa ndege.
Mayai wakula.
Nimependa, eh?
Watu wakuli mayai kwa ndege.
Kwani wanakula?
Sasa ndege ukichafua hewa watu watafungua dirisha aje na bro. Vitu kama hizo ziko kwa ndege.
Bro, hata Mercedes siwezi chafua hewa ndani. So I know it.
Ndege unajua ukichafua hewa unarushwa.
Eh?
Ndege ukichafua hewa.
Azi, yeah.
Ah. Wanafungua mlango
Hiyo sitaki, mbona niende hiyo sitaki. Wadau, Fanya vilivyo kama kawa, kama kawa, visit MC Exodus account bana, uone hiyo post ya mwisho, subscribe na ufinye notification bell, cause hiyo ndio itakuonyesha ya kwamba MC Exodus amefanya kitu kali.
Amefanya jambo Kitu kali.
So wadau, tunafunga chapter, tuonane next time, same time, different place, different artist, different person, truth or dare. Thank you so much.
See you next. Cameraman.